Hii bwana nimekutana nayo kwenye mtandao wa X Twitter, ambao pia kwa sasa hivi ndo unaenda kwa jina kama hilo, na malalamiko makubwa ama mjadala mkubwa ni kuhusiana na Lissu na chama chake cha Chadema kwamba hawako tayari kabisa kisaikolojia, kwa sababu wao wamekuwa wakilalamika tu na wakilaumu chama cha CCM kwamba labda hawafanyi utendaji kazi mzuri, lakini kuna mfano ambao uliweza kutolewa kabisa kwamba yani hata iweje, yani hata kama akiweza kupata nafasi chama cha Chadema, yani bado changamoto hazitokosekana, yani hilo ni lazima tulikubali, ila imekuwa tu ni kama propaganda ya wao Chadema kuweza kutaka nafasi ya kuongoza nchi, lakini ukweli ni kwamba yani hata kama wako tayari ama hawako tayari kwenye kuingia katika madaraka, lakini ukweli na ulazima wa changamoto ni lazima uwepo, hili halina shaka. Yani wamekuwa waking'ang'ania ama wakitaka na wakilaumu sana kwa serikali yetu ya awamu ya sita ambayo inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia hata kwa serikali zote za awamu tano zilizo za kupita, bado chama cha Chadema kilikuwa kinalaumu vikali kwa kuweza kuona kabisa kwamba chama cha CCM kinakosea katika upande wa kuweza kuongoza taifa la Tanzania. Wao wanaamini watakaposhika nafasi ya kuongoza taifa, manake wana uhakika wa kuhakikisha kabisa kwamba maendeleo yanapatikana kwa wakati sahihi, na hili limekuwa ni swala ambalo bila shaka hata kwa watu wengi sana wameendelea kuliweka katika mjadala mzito katika mtandao wa X ambao ni mtandao wa Twitter. Sasa nafikiri pia ningetamani pia kuweza kuona pia ushirika wa mawazo yako katika huu mjadala ambao, je, unahisi kabisa kwamba chama Chadema kinaweza kikawa kiko tayari kuweza kuongoza taifa, na je, kinaweza kikasovu, yani kikarekebisha zile changamoto ambazo zinaikumba taifa letu la Tanzania ama la? Cha msingi tukutane kwenye ushauri, na hii ni Hatuboi Media.